Baada ya vidoto viwili anafafanua an yarida nassun muayyan, lije dondoo maalum, yani aya au hadithi, yatadhammanu hukman, linaidhamini hukumu, limas'alatin, katika masala fulani, khilafan lilhukmi kulli, tofauti na hukumu ya jumla iliyozoeleka, athabit bidalili alami, ambayo imethibiti kwa hoja ya pamoja, au alqaidati alama, au kanuni ya pamoja. Wanasu kaitia na mabano na dondoo, manake imma min Qur'anin au min as-sunna, ama itokane na Qur'ani au itokane na mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mifano itasaidia. Mithalu nasi alqur'ani, mfano wa dondoo ya Qur'ani, alwasiyatu, wasia. Wasia tumeshausema na fiqh inauzungumza vizuri sana. Ni mtu kutoa mwongozo wa matumizi ya mali yake kabla hajafa, kwamba nikifa mali yangu itumike kwa mwongozo huu. Huo ndio nini? Wasia. Na usizidi zaidi ya theluthi moja ya mali anayoiacha. Tumesema mara nyingi maneno haya, lakini kama mtu kichwa chake kibovu, kila siku utakuwa unamwambia na yeye hakamate na kutumbulia macho tu. Lazima ushike maana ya wasia katika kichwa chako. Ni mwongozo wa matumizi ya mali ya mtu anaotoa akiwa hai, utafanya kazi baada ya kufa, na usizidi zaidi ya 33% ya mali yake yote, ndio thuluthi. Hawezi kutoa mwongozo kwa mali yote, hiyo ndio wasia. Fa inna muqtadha alqiyas, kwani hukumio la qiyasi au alqaidati alama, au kanuni ya pamoja, adamu jawazi ya kutokufaa. Kama tungeambiwa tuangalie kwa akili zetu na sheria ilivyo, tungeuka unasema baada ya mie kufa mali yangu apewe fulani na fulani na fulani. Ushakufa. Ukishakufa hakuna mtu anaweza akasema wewe una mali, huna mke, utakuwa na mali. Kwani ukishakufa yule atakuwa mkeo tena? Si ana kaeda tu. Chukua mfano wa rais. Kwani rais akifa si lazima pawe pana kaimu rais? Mbunge akifa au mwakilishi au diwani, sio jimbo liko wazi? Kwa hivyo ukishakufa manake mali yako si yako tena. Sasa pia unasema nikifa mali yangu apewe fulani na fulani na fulani, kwani yako tena baada ya wewe kufa? Si yako, ilikuwa yako wakati uko hai. Huo mwili wako si wako tena baada ya kufa. Ukiweka wasia, mimi nikifa nizikwe bila kukoshwa, hakuna atakaye kuzika bila kukosha, atakukosha tu, na atapeleka mikono katika maeneo ambayo ulipokuwa hai hutaki ifike. Nani atakubali achezewe maqadi sidqin inda maliki muqtadir wakati yuko hai? Ukishakufa watashika mizigo yote, yote mizigo itashikwa. Kwa hivyo baada ya kufa huna unachomiliki. Kwa mantiki hiyo wasia usingefaa, lakini imefika pahala imeonekana kuwa mtu anaweza akiwa hai akafikiri kwamba nikifa watoto wangu au warithi wangu wanaweza wasifanye vile ninavyotaka mimi kwenye mali yangu. Kwa ikiwa hivyo naweka nini? Wasia, ili wafanye vile ninavyotaka mimi, angalau katika kiwango kidogo cha mali yangu ambayo ni thuluthi hii moja, 33%.
Wa huwa ma ba'da al-maut, nao ni ule wakati baada ya mtu kufa. Illa, isipokuwa annaha stuthniyat, kwamba jambo hili limevuliwa kwenye sheria pamoja, min tilka alqaidati al-amma, katika ile kanuni kuu, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, min ba'di wasiyatin yusi biha au daini, baada ya wasia ambao anayekufa anauweka au baada ya deni aliloliacha. Kwa hivyo hamtorithi nyinyi mpaka atolewe madeni anayodaiwa na utolewe wasia aliyouweka. Suratu Nisa ambayo ni sura 4 aya 12, kaiangalia kwenye tafsiri. Na nimegundua kitu kimoja na ninakisema, watu wengi ninaowafundisha mimi nikiwarudisha katizameni tafsiri, hawarudi, hawaendi kutizama tafsiri, wanasubiri niseme mimi tu. Kosa. Nikikwambia rudi katizame kwenye Qur'ani, nenda katizame kwenye tafsiri. Na mashekhe wengine wanaridhika kwamba ninachosema mimi ukiwaambia rudi hawarudi, basi mbaya, sababu mimi ni binadamu, naweza kuwa kuna neno sijalikumbuka, sijalisema. Rudi, usitegemee kuambiwa na shekhe tena kila kitu wewe ndo hapo hapo. Rudi kwenye vitabu. Sifahamu, mimi namsikiliza shekhe tu. Usifanye hivyo, rudi kwenye vitabu. Mimi mwenyewe narudi kwenye vitabu. So rudi kwenye vitabu kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja nilikuwa namtafsira Qur'ani, alafu naambia nenda kwenye tafsiri fulani, anazo kanunua zote. Mimi sizitaki zile, nataka hivi unavyosema wewe tu. Naambia hilo ni kosa. Rudi kwenye tafsiri, katizame. Hata kama uridhiki, tizama, rudi, fanya reference. Usimtegemee shekhe anayesema tu. Tumeelewana kwenye point hiyo? Wa qawlu rajuli, na kauli ya mtu akisema hivi, mali sadaqatun, mali yangu yote naitoa sadaka. Yaktadhi alqiyasu, mlinganisho unaweza kuhukumu an yutasaddaqa bikulli malihi, kwamba patolewe sadaka ya mali yake yote. Mtu karibu anakufa, alafu akasema mali yangu yote toeni sadaka, pelekeni msikitini. Kwa kauli yake hiyo mnaweza kufikiri kuwa mali yake yote lazima ipelekwe wapi? Msikitini. Si ndo kasema mwenyewe? Walakin alistihsana, lakini pendekezo la wanazuoni yaktadhi, lina hukumu bi an yurada minhu malu zaka, ikusudiwe mali ya zaka tu, tutoe kile kiwango cha zaka ambayo haiwezi kuzidi 10% ya mali yake. Hatuwezi kutoa mali yake yote alafu tukawaacha warithi wake hawana kitu. Tutatoa 10% tu, 90% tutaiacha irithiwe. Hata kama kasema mwenyewe mestaki wanangu warithi, wakorofi, washenzi, mali yangu yote kampeni yule Shekhe Msabah. Siwezi kupewa mali yote, nitapewa 10% tu, 90 itabaki kurithiwa. Hatuwezi kumsikiliza. Anaweza kuwa kaamua kwa mahasira, kaamua kwa chuki, sheria itafunga. Lazima wanawe wa halali na jamaa zake wamrithi. Lakini hilo ni kwa njia ya pendekezo la wana wazuoni, istihsan. Kwa sheria za dunia itafuata hivyo wanavyosema, lakini kwa sheria za dini na wanazuoni waliposema hatutomfuata. Tutatoa 10%, 90% itarudi kwa nani? Kwa warithi. Ni kama kusema hivi, mimi nakufa, lakini mke wangu na wanangu acheni wakae na njaa mpaka wafe.
Nani atatekeleza wasia huu? Ataonekana kadata huyu, kichaa. Hatutekelezi kwa njia ya pendekezo la wanazuoni. Liqaulihi taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu kasema, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kwenye mali zao sadaka. Kwa hivyo sadaka haiwezi kumaliza mali yote. Akisema mali yangu sadaka, itakuwa ni lile fungu la zaka tu, lilobakia litarudi. Angalia Suratu Tauba aya 103. Huo ni mfano wa aya za Qur'ani zinapolinganishwa na masuala ya wasia. Lakini wanazuoni wametoa fatwa hizi kwa njia ya istihsani katika kupendekeza. Wa mithalu nafsi nabawi, na mfano wa dondoo la hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhukmu bibaqai sawmi, kuhukumu kwamba funga bado ipo, ma'al akli wa shurbi nasiyan, pamoja na kwamba mtu amekula au amekunywa kwa kusahau. Muktadha alqiyasi, hukumio la qiyasi lilikuwa alqaidatu al-amma, kwamba kanuni ya wote, fasadu sawmi, kuharibika funga, liwusuli shay'in, kwa sababu ya kufika kitu ila aljaufi, ndani ya mwili, yunafi, kunapingana mabda alimsaki, msingi wa kujizuia, anil muftirati, na mambo yenye kufunguza. Si tumesema mtu akila au akinywa hana funga. Sasa huyu aliyesahau kwani hajala, sio kala au kanywa. Kwa hivyo ilichukuliwa, ilitakiwa iwe hana funga. Labda kwa watu waliopita kwenye michezo, na sijui kama ni wengi humu msikitini, wengine mpira wa miguu wametoa fatwa kuwa ni haramu. Kwa maustazi wengi hawajacheza mpira wa miguu. Mimi nimecheza na sisemi haramu. Zamani kulikuwa kuna ball hands na hands ball. Ball hands ni kwamba mpira umeugusa mkono, na hands ball mkono umeugusa mpira. Nini tofauti zake? Tofauti zake ni kwamba ikiwa mkono wako ndio uliokwenda kuugusa mpira, ina maana wewe umevunja kanuni za michezo. Ule mchezo ni mpira wa miguu, anayetumia mikono ni goalkeeper peke yake. Kwa hivyo ikiwa mkono wako umekwenda kugusa mpira, itakuwa faulo, inaweza kuwa penalty au kiki au chochote. Lakini ikiwa ulisimama hivi, ule mpira ukapigwa shuti ukakugusa wewe, ilikuwa inaitwa ball hands, kwamba mpira ndio umegusa nini? Mkono, sio mkono umegusa nini? Na kwa hiyo lile referee wanasema anapeta, anasema endelea. Tumevamia na tofauti ya ball hands na hands ball. Sasa ikiwa ulikula kwa kusahau na kunywa kwa kusahau, saumu yako ipo, sababu sio hands ball, ni ball hands. Mara nyingi ile siku ya kwanza au ya pili au ya tatu ya Ramadhani unaweza kuhisi kiu hivi na akili yako haipo kwenye Ramadhani, ukaanza chap, alafu baadaye ukakumbuka Ramadhani, ukaacha, lakini ndio ushapiga funda moja bwi, na kama mkate robo slice ushapeleka, kama mshikaki shinyango ya nyama ushashusha. Hilo halitaharibu somo. Tumevamiana. Man akala au shariba nasiyan, aliyekula au kunywa hali amesahau kwamba yumo ndani ya Ramadhani, falyutimma saumahu, Na atimize funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wa sakahu, huyo wachukulie kuwa kalishwa na kunyeshwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kama tungefuata kanuni ya jumla ya kwamba kufunga maana yake ni kujizuia na kula na kunywa tangu kuingia kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua magharibi, somo ya huyu mtu ingekuwa nini? Batil. Kwa hivyo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imemtoa kwenye kubatilisha saumu yake. Hiyo ndo istihsan, yani pendekezo. Na tulisema nyuma, istihsani moja katika maana zake ni kuacha kanuni ya jumla.